Karibu Muharram Expo 2025. Haya ni maonesho ya pili ya masuala ya kifedha na huduma za kijamii ambayo hufanyika katika kila mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, yani Hijria. Maonesho haya yamelenga kutoa elimu katika masuala mbalimbali ya kifedha ikiwemo mambo ya hisa, mikopo na vikoba. Ndani ya maonesho haya hupatikana pia huduma za kijamii ikiwemo huduma za jeshi la polisi, huduma za afya pamoja na jeshi la zimamoto, halikadhalika pia masuala ya kusoma vitabu pamoja na chuo kikuu huria. Maonesho haya yanafanyika katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam, lakini si kwa ajili ya Waislamu pekee, kwani jamii nzima ya Kitanzania imekuwa ikipata shida katika masuala mbalimbali ya kifedha. Sheikh Muhammad Isa ni mmoja kati ya wanajopo ambao wameongoza kufanyika kwa maonesho haya, na hapa anafafanua zaidi.
Katika huduma hizi wananchi watakaofika hapa watafahamishwa jinsi ya kuweka akiba, naona kuna mabanda ya benki pale, jinsi ya kupata mikopo au uwezeshaji usiokuwa na riba. Halikadhalika hapa watakaofika watahudhuria na kuona huduma za masoko ya mitaji na dhamana ambazo hazitoi wala kupokea riba, ikiwa ni pamoja na uwekezaji wa pamoja ule unaoitwa Collective Investment Scheme, maarufu wanaita UTT, lakini UTT ni shirika. Uwekezaji wa pamoja usiokuwa na riba, Collective Investment Scheme, na uwekezaji kwenye mifuko ya halali au halal funds. Lakini pia watafahamishwa kuhusu hati fungani zisizokuwa na riba zinazojulikana kama sukuk. Nadhani mwezi wa 4 hapa mlishuhudia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa imetoa hati fungani ya sukuk ya kwanza ya serikali na kuweza kuwapa fursa wananchi wa aina mbalimbali kuwekeza. Pia kuna hisa za makampuni. Kuna makampuni ambayo yanakidhi masharti ya sheria, kwa hivyo hisa zao zinakuwa halali. Na pia jinsi ya kujichunga na kujua madhara ya riba kwa mtu binafsi na kwa jamii. Sambamba na huduma za kifedha, hapa pia pataelezwa maelezo mbalimbali ya huduma za kijamii kama vile uwekaji wa wakfu na faida zake katika jamii, huduma za afya kama vile upimaji wa afya za watu, macho. Kutakuwa na jopo la madaktari hapa watakaokuwa wanatoa huduma za upimaji na ushauri mbalimbali wa kitabibu. Kutakuwa pia hapa na huduma za utoaji wa damu salama. Kuna banda pale na wale watu wa benki ya damu salama wanakuja hapo, na kutakuwa na huduma pia za kisheria kama ambavyo imeelezwa. Kuna jopo la wanasheria wakiongozwa na Abdul Fattah hapa, watakuwa wanatoa ushauri mbalimbali wa mambo ya kisheria kwa wananchi. Huduma nyingine mtambuka ambazo zitakuwa hapa, ndugu wanahabari na ndugu wananchi, katika maonyesho haya kutakuwa na huduma za uuzaji wa vitabu mbalimbali kama ilivyoelezwa. Vitabu vya historia vitakuwepo, vitabu vya masuala mbalimbali ya kifedha na kijamii na kadhalika, ili kukuza uelewa juu ya maarifa mbalimbali. Kutakuwa pia na huduma za chuo kikuu huria ambacho kinatolewa au wanasoma watu kupitia mtandao, yani International Online University. Kutakuwa pia na huduma zinazotolewa na bodi ya ushauri wa kisheria kwa masuala yasiyokuwa na riba nchini, inaitwa SIFCA, na yenyewe itakuwa hapa. Lakini pia kuna huduma ya jeshi la zimamoto, watatoa maelezo mbalimbali kuhusu masuala ya majanga ya moto na uokoaji. Na pia kutakuwa na huduma za jeshi letu la polisi, wanabanda pale nyuma litalokuwa na wanausalama, na mafunzo kwa ajili ya vijana wetu wa bodaboda ambao ajali ni nyingi mno, wakati mwingine ni kwa sababu hawajui sheria, na wataweza kupata hata zile vyeti waweze kupata leseni.
Yako mambo mengi yanafanywa bila ya utaalamu, na yako mambo mengi yanayofanywa watu wanadhani yanawahusu Waislamu peke yao. Ndio maana haya maonesho tumeyaweka barabarani, hadharani, katika viwanja vya wazi, ili huduma za kijamii zinazomhusu kila mwananchi aweze kuzipata, na hasa wafanya biashara ambao baadhi yao wanatatizika na kile wanachokiita mikopo ya kausha damu, lakini pia wale wanaotatizika na mifumo ya riba. Basi mafunzo yatakuwepo hapa kwa watu ambao wanafanya kazi moja kwa moja Kutakuwa kuna mafunzo maalum kwa watu wa maeneo hayo. Kwa hivyo ilikuwa ni vizuri ujumbe huu wa kuwafikia na waje wafaidike na jambo hilo, na katika kuhudhuria hapa na kupata mafunzo hayo litakuwa ni jambo la bure lisilokuwa na malipo yoyote. Baada ya hapo mafunzo hayo yanalipiwa, naweza kuwa jambo gumu, lakini watumie fursa hii kupata fursa hiyo na kupata huduma hiyo kwa mambo wanayofanya katika shughuli zao za kila siku.
Onyesha kujali jamii, toa huduma, sambaza amani, ndiyo kauli mbiu ya maonesho haya ya pili ya masuala ya kifedha, yani Muharram Expo kwa mwaka huu 2025. Kazi ni kwako Mtanzania kuweza kufika katika eneo hili na kupata huduma mbalimbali ambazo zitakuwa ni sahihi kwako. Kutokea hapa viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mimi ni Khalid Omar wa Kishki TV, mwenzangu ni Abdul Karim Abdurrahman. Endelea kutazama Kishki TV pamoja pia vile vile usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikufikishia.